Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hali ya wasiwasi ya tanda Sudan baada ya waziri mkuu aliyeteuliwa hivi karibuni kuongoza serikali ya mpito kunusurika jaribio la kuuawa. Kenya na Somalia zafanya mazungumzo ya moja kwa moja kurekebisha uhusiano wao wa kidiplomasia. Jumatatu 9 mwezi wa 3 mwaka 2020 na kukaribisha katika nusu saa ya habari, uchambuzi na matukio kutoka pande zote za dunia. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amenusurika kifo baada ya shambulizi dhidi ya msafara wake katika mji mkuu wa Khartoum kufeli. Hamdok aliyeteuliwa mwaka uliopita kuongoza serikali ya mpito baada ya kupinduliwa kwa rais wa muda mrefu Omar al-Bashir amepelekwa katika sehemu salama.
بأنها تستهدف الثورة السودانية وتستهدف استقرار السودان بشكل عام، سواء كان على الصعيد السياسي أو على الصعيد الاقتصادي.
Televisheni ya taifa ya Sudan imeripoti tukio hilo huku video zinaonyesha magari yaliyokuwa kwenye msafara wa Hamdok yaliyoharibiwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
وتتم الجهات التي تقدم الثورة السودانية والحكومة الانتقالية والإنقاذ السلام التي تشهد مفاوضات بين يدي الحكومة الانتقالية وحركة الكفاح المسلح.
Walioshuhudia tukio hilo wamesema shambulizi hilo limetokea karibu na daraja la Kobar upande wa kaskazini ilipo ofisi ya Hamdok.
إلى جانب هذه المحاولات
Inaripotiwa kuwa msafara wa waziri mkuu umeshambuliwa kutoka juu.
حركة.
Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed anayejulikana kama Farmajo amefanya mkutano na waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Fred Matiang'i pamoja na maafisa wengine wa serikali ya Kenya. Ujumbe wa Kenya ulisafiri kwenda Somalia kuhudhuria mkutano uliofanyika mji mkuu Mogadishu baada ya ombi la rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutaka mazungumzo hayo kufanyika. Mkutano huu umefanyika siku mbili baada ya marais hao wawili kuzungumza kwa njia ya simu na kukubaliana kushirikiana katika kuimarisha usalama kwenye mpaka wa baina ya nchi hizo mbili, sawa na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kibiashara. Kumekuwepo hali ya wasiwasi kwenye mpaka wa Kenya na Somalia mjini Mandera baada ya wanajeshi wa Somalia kukabiliana na wanausalama kutoka Jubaland ndani ya Kenya. Katika taarifa ya pamoja, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kenya pamoja na muungano wa IGAD, Marekani, Uingereza na Tume ya Umoja wa Afrika nchini Somalia AMISOM wamezitaka Kenya na Somalia kujizuia katika mgogoro huo. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Fred Matiang'i ameandika ujumbe wa Twitter baada ya mkutano na Farmajo aliyoita kuwa mazungumzo ya kujenga. Maafisa wa afya nchini Marekani wamewashauri watu walio na umri wa juu na ambao wana matatizo mengine ya afya kujizuia kuhudhuria mkusanyiko ya watu na kusafiri kwa ndege ili kujizuia na maambukizi ya virusi vya korona. Anthony Fauci, mkuu wa idara ya kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza, amekiambia kituo cha televisheni cha NBC hapa Marekani kwamba juhudi zimeimarishwa kukabiliana na ugonjwa huo kusambaa kwa kuhakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha vya uchunguzi wa kiafya. Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani imefikia watu 550, vifo 22 vikiripotiwa. Zaidi ya nusu ya majimbo 50 ya Marekani yameripoti maambukizi ya virusi vya korona ikiwemo Virginia, Connecticut na Iowa. Maambukizi pia yameripotiwa katika kisiwa cha Marekani cha Puerto Rico. Wabunge wawili katika baraza la wawakilishi wamejitenga nyumbani kwao baada ya kugunduliwa kwamba walikaribiana na mtu aliyeambukizwa virusi hivyo. Misri imeripoti kifo cha mgonjwa wa korona ambaye ni mtalii raia wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 60 aliyewasili Misri wiki iliyopita. Maelfu ya watu waliingia mitaani kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake licha ya kuwepo tishio la maambukizi ya virusi vya korona. Mlipuko wa korona umesababisha shughuli kadhaa zinazohusu mikusanyiko ya watu kuahirishwa katika mataifa ya Asia. Makundi mengi ya kutetea haki za wanawake yametumia maandamano kueneza ujumbe kuhusu haki za wanawake na kushtumu ubaguzi wa kijinsia. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanawake wamefanya matembezi kuishinikiza serikali kuimarisha amani katika mji wa Beni ambako mashambulizi ya kila mara yanayotekelezwa na makundi ya wapiganaji yanaendelea kusababisha vifo vya watu kadhaa karibu kila siku. Katika mji mkuu wa Jakarta, Indonesia, wanawake kutoka mashirika mbalimbali wametaka serikali kufutilia mbali sheria walizotaja ni za ubaguzi. Nchini Ujerumani, mamia wanawake wameendesha baiskeli mjini Berlin kueneza ujumbe wa kutaka haki sawa. Kwenye mpaka wa Uturuki na Ugiriki, wanawake wameandamana wakitaka kuruhusiwa kuvuka mpaka wakati kumekuwepo makabiliano kati ya wakimbizi na maafisa usalama kwenye mpaka Ugiriki. Waandamanaji wakitaka waruhusiwe kuingia Umoja wa Ulaya.
Nchini Bangladesh, wanawake waliamua kucheza mpira wa vikapu nje kidogo ya mji mkuu wa Dhaka kuadhimisha siku ya wanawake. Haya yakijiri, wanawake kote duniani wanaendelea kuimarisha harakati za kutaka usawa katika jamii pamoja na kuwahimiza wenzao kujitahidi kufanya kazi kwa bidii sawa na wanaume. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, anaangazia Margaret Muthoni ambaye ni muuguzi wa dharura nchini Kenya.
Kutoka kwa ndoto hadi uhalisia. Alikuwa muuguzi katika jeshi la Kenya, lakini sasa ni muuguzi anayehudumu na shirika la Amref na kukabiliana na majanga ya kidharura. Siku zake zinafahamika sana na simu za ghafla, hii ikimaanisha kuwa kuna jambo la dharura. Imekuwa safari ya kutimiza kwa Margaret Muthoni, japo wengi walihisi kuwa kama muuguzi wa dharura haingemfaa kama mwanamke.
Unafaa kuwa standby ama kukuwa uko tayari kuitwa kila wakati. Kitu ya kwanza, simu yako inafaa kuwa on 24/7. Ukipatiwa notice, you will need to be in the office for 30 minutes.
Na pindi tu anapopokea simu, Margaret anasema mambo mengi hutawala fikra zake, akisikiza kwa makini ujumbe ni wapi mgonjwa anahitaji msaada. Baada ya simu, Margaret anaanza kupakia dawa zinazohitajika kwa safari. Kwake kama mwanamke, kazi zote zinasimama, ni wakati wa kumhudumia mgonjwa.
So ukiwa mama, labda uko na familia, ulikuwa unapika chakula, Amref akipiga simu, maisha inasimama kwa sababu inamaanisha kuna kitu ya dharura unahitajika ofisini.
Wanawake wanapoadhimisha siku ya wanawake duniani, kwa Margaret, kazi hii kama mwanamke ina changamoto za kipekee, lakini ulimwengu wa leo wanawake wanatafuta usawa wa kijinsia, na hivyo basi hakuna kuchagua iwapo mwanamke au mwanaume ndiye atapewa safari hizi za dharura.
Action ya kwanza ambayo itahitajika, huyo number one anaenda bila kuangalia gender, bila kuangalia ni mwanamke ama ni mwanaume. So usawa kwa kazi iko. Kwa masomo tumesomesha wote darasa moja, tuko na masomo usawa, kumaanisha ile kazi ile mgonjwa mwanaume anaweza chukua ni kumaanisha hata mwanamke atachukua. So kwa hapa kazini, kulingana na usawa wa kazi, tuko at the same level.
Siku ya wanawake inalenga kuonyesha matokeo katika hatua zilizopigwa na wanawake katika nyanja mbalimbali. Lakini licha ya jitihada na msimamo, bado changamoto ni kubwa katika mantiki za usawa. Hata hivyo, wanawake wametakiwa kupigania usawa katika jamii na wala sio kusubiri kutengewa nafasi zao.
Siku hizi tuko na rubani wanawake, tuko na rubani Kenya Airways anaendesha Dreamliner mwanamke, tuko na rubani wanafanya kazi ya emergencies, tunaenda tuna land kwa Dutch Airstrip huko Masai Mara, Marsabit, Wajir. Wasiogope, kwa sababu kama uko na wito, unasikia unaweza fanya kazi, hakuna kazi mwanaume hawezi fanya yenye hatuwezi fanya.
Dunia inatathmini sana mchango wa wanawake katika jamii, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni haki za wanawake katika kuhakikisha usawa miongoni mwa jinsia tofauti. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Uamuzi wa Saudi Arabia kupunguza bei ya mafuta yake na kuongeza uzalishaji umezua wasiwasi mkubwa katika masoko ya hisa kote duniani, na wachambuzi wanasema hatua hiyo itaathiri zaidi wazalishaji wengine wakiwemo Marekani na Russia. Uamuzi wa Saudi Arabia umechukuliwa baada ya Russia, mzalishaji wa pili mkuu duniani wa mafuta, kukataa pendekezo la Umoja wa Nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC kupunguza uzalishaji wa mafuta baada ya bei ya bidhaa hiyo kushuka kutokana na mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Nchi za Mashariki ya Kati na Asia zinatazamiwa kufuata hatua ya Saudi Arabia katika juhudi za kuhimiza Russia kupunguza uzalishaji ili kupandisha bei ya mafuta. Serikali ya Japani inasema majaribio ya leo ya makombora yaliyofanywa na Korea Kaskazini ni kitisho kwa amani na usalama kwa Japani na kanda nzima. Wakati dunia nzima ikijaribu kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, Korea Kaskazini imeanzisha uchokozi kwa kufyatua nduru ya pili ya makombora ya masafa ya mbali katika kipindi cha wiki moja hii leo.
Katika kipindi cha wiki moja hii leo, msemaji wa serikali ya Japan Yoshihide Suga amesema hatua hii ya kurudia mara kwa mara kufyatua makombora ni suala tete linaloikumba jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Jeshi la Korea Kaskazini limeeleza kwamba jaribio la leo ni nduru mpya ya mazoezi yanayosimamiwa na kiongozi wa Korea Kaskazini mwenyewe Kim Jong-un. Ujerumani imetangaza kwamba European Union inatafakari juu ya kukubali kuwapokea watoto wahamiaji 1500 wanaoishi katika makambi nchini Ugiriki, wakati Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki anakutana hii leo na maafisa wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels kujadili juu ya mzozo huo wa wahamiaji walioko nchini mwake. Taarifa hiyo imetolewa baada ya kansela Angela Merkel kukutana na baraza lake la mawaziri na kujadili mzozo wa wahamiaji na namna ya kukabiliana na mlipuko wa COVID-19. Wakati wakimbizi zaidi kutoka Syria wakiendelea kuingia Uturuki, Erdogan amesema Ankara haiwezi tena kutekeleza makubaliano ya mwaka wa 2016 ambayo ilikubali kuwazuia wahamiaji nchini mwake na kutoingia nchi za Ulaya ili kupokea msaada mkubwa wa kifedha.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muridhi. Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Wanaharakati wa haki za wanawake wanasema licha ya juhudi kubwa zilizochukuliwa kutekeleza na kuimarisha haki za wanawake kote duniani, mnamo miongo ya hivi karibuni maendeleo yaliyopatikana ni madogo sana. Kulingana na Umoja wa Mataifa, wanawake wanaendelea kudharauliwa, kulipwa mishahara ya chini kuliko wanaume, pamoja na kuendelea kushuhudia aina mbalimbali za unyanyasaji na ghasia kote duniani. Abdushakur Abud anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Jusasman Oni.
Siku ya kimataifa ya wanawake ilitangazwa kwa lengo la kusherehekea mafanikio ya wanawake katika uchumi, masuala ya kijamii na kisiasa. Vilevile Umoja wa Mataifa ulitaka siku hiyo kuhamasisha haki za wanawake ambazo wanaharakati wanasema zingali nyuma bado, kama anavyoeleza Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Human rights will never be realized without the human rights of women.
Haki za binadamu haziwezi kukamilika bila ya haki za kibinadamu za wanawake.
Yet in this year in which we mark the 25th anniversary of the Beijing Platform of Action, we see a pushback against women's rights, alarming levels of femicide, attacks on women human rights defenders.
Na mnamo mwaka huu ambapo dunia inaadhimisha miaka 25 tangu tangazo la Beijing, tumeshuhudia juhudi za kurudisha nyuma haki za wanawake, kiwango cha kushtusha cha ubaguzi dhidi ya wanawake.
Hapo mwaka 1995 mataifa 189 yaliidhinisha tangazo la Beijing lililoandaa ajenda ya kimataifa kwa ajili ya maendeleo ya usalama na uchumi ya wanawake. Miongo kadhaa baadaye, hata hivyo, Umoja wa Mataifa unaripoti kwamba kungali na viwango vya juu vya ghasia, unyanyasaji na ubaguzi dhidi ya wanawake. Dr. Chantal de Jonge, rais wa taasisi ya wanawake katika usalama wa kimataifa, anasema hii yote inatokana na kukosekana kwa wanawake katika nafasi muhimu za madaraka.
Part of the population has been making decisions on these issues.
Ni sehemu moja tu ya jamii ambayo imekuwa ikichukua uamuzi kuhusiana na masuala haya, na ndiyo maana ni muhimu kuwaweka wanawake kwenye meza ya uamuzi.
So that's why it's important to get women at the table. And as I said before, it's not rocket science. We have to invite them and we have to give them.
Si jambo la ajabu, ni lazima tuwaalike.
Hata hivyo, ripoti iliyotayarishwa kwa pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya wanawake, Plan International na UNICEF inaonyesha kumekuwepo na maendeleo chache sana kwa upande wa wanawake na wasichana, hasa katika nyanja ya elimu. Ripoti hiyo inasisitiza kwamba hali katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ndio inatia wasiwasi zaidi. Inahitaji utawala bora kuweza kushughulikia masuala haya, anasema balozi aliyostaafu Philip Carter.
You can't ignore 50% of your population and expect to grow in terms of economically, socially, peacefully.
Huwezi kupuuza asilimia 50 ya wakazi na kutarajia maendeleo, hasa katika upande wa kiuchumi, kijamii na amani.
Mashirika ya kimataifa na watetezi wa haki za wanawake wanatoa wito mwaka huu wa kuwepo usawa wa jinsia na kutokomeza kabisa hatimaye ghasia dhidi ya wanawake na wasichana kote duniani. Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukran Abud. Mtazamaji, tunachukua mapumziko ya muda mfupi. Tutakaporudi katika sehemu ya pili, pia tutaangazia mwanaharakati mshindi wa tuzo la mwanamke jasiri barani Afrika Rebecca Kabugo kutoka DRC, akiangazia masuala ya wanawake na majukumu yao katika jamii. Hii ni Duniani Leo.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wanaotaka kujitenga kutoka eneo ambalo wanatumia lugha ya Kifaransa kaskazini magharibi mwa Cameroon wameshambulia kijiji katika mkoa unaokaliwa na watu wanaozungumza Kifaransa magharibi mwa nchi hiyo na kuua watu 7. Gavana wa mkoa wa Magharibi Awa Fanka Augustin ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kituo cha polisi katika kijiji cha Galim kimelengwa katika shambulizi hilo lililoua maafisa wa usalama na raia. Katika shambulizi jingine, bomu la kienyeji limelipuka kaskazini magharibi katika mji wa Bamenda wenye idadi kubwa ya watu wanaozungumza Kiingereza. Mtu anayeripotiwa aliapa kuvuruga maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni anaaminika kutekeleza shambulizi hilo. Hakuna mtu aliyeuawa, lakini wasiwasi mkubwa ulitokea. Makundi ya wapiganaji kutoka jamii inayozungumza Kiingereza nchini Cameroon yamekuwa yakitekeleza mashambulizi tangu mwaka 2017. Makundi hayo yanayotaka kujitenga kutoka Cameroon yenye idadi kubwa ya watu wanaozungumza Kifaransa na kuunda taifa lao, wakidai kubaguliwa. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 3,000 wamekufa kutokana na mapigano hayo. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekutana na maafisa wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels kujadiliana kuhusu ongezeko la wakimbizi wanaoingia Uturuki. Maelfu ya wakimbizi wamewasili kwenye mpaka wa mashariki mwa Uturuki kwa kutumia usafiri wa baharini na nchi kavu, na wamekita kambi katika sehemu hiyo tangu wiki iliyopita wakiwa na matumaini ya kuingia Ugiriki na baadaye kusafiri hadi mataifa ya magharibi.
Avrupa'ya gitmek umuduyla kara ve deniz sınırlarına yığılan mülteciler arasında
Wanawake na watoto ndio wanateseka sana kati ya wakimbizi wanaofika mpakani wakiwa na matumaini ya kufika Ulaya. Ukweli ni kwamba wanawake na watoto ndio wanaopata wakati mgumu sana kwenye boti zinazotumiwa na wakimbizi katika mawimbi hatari. Je, nchi za magharibi zinafanya nini kutatua suala hili?
Wakimbizi kutoka Syria wanaendelea kuwasili Uturuki na Rais Erdogan amesema Ankara haiwezi kutumia sheria ya mwaka 2016 kuwazuia wakimbizi kusafiri kutoka Uturuki kuelekea Umoja wa Ulaya. Kulingana na mkataba wa mwaka 2016, Umoja wa Ulaya ulistahili kuipatia Uturuki dola bilioni 6.8 kwa ajili ya makazi na elimu kwa wakimbizi. Ankara inasema haijapokea pesa zozote. Mshindi wa tuzo ya kimataifa wanawake jasiri, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Rebecca Kabugo ametoa wito kwa wanawake nchini humo na kote duniani kuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko yanayohitajika katika jamii. Rebecca ambaye ni kiongozi wa kundi la vijana linaloendeleza harakati za kutafuta amani DRC anataka serikali kuwajibika katika kuwalinda raia wake na kutatua changamoto zinazoikumba jamii. Austere Malivika anaripoti kamili kutoka Goma.
Rebecca Kavuo anasema kama kuna kitu kilimkera na kusababisha yeye kuwa mwanaharakati wa Lucha ni jinsi alivyoona wasichana kila asubuhi wanaamka kwenda chota maji na bado vile vile wakienda shule wakati wamechoka sana.
Oh, niliogopa. Kila siku nikulamuka kwenda shota mai saa 10, saa 11 uko naenda shota mai ya asubuhi na utenda ku masomo. Nikajisikia nikasema hapana, nife nini na mie ninapashwa faa nini? Kisha ile wakati wa militant wa Lucha walikuwa biko nafaa kampanya Goma veut de l'eau, Goma inataka maji. Nikaingia kwa mwamu ile kikundi, nikasema hapana, sitabakia na mimi nizifa gizi wa jene viko na vijana wanajikaza, wanajidone, wanaenda kutafuta haki zao, madroit na biko fama devoir, ngo na mie niingie na mie manake ndasaidia nchi yangu ku develop.
Ingawa kundi lake la Lucha limekuwa likisisitiza kuwa harakati na maandamano yao ni ya amani, lakini wamekuwa mara kwa mara wakipigwa na polisi ambao wamekuwa sio tu wakisitisha maandamano, lakini pia kuwapiga na kuwaumiza vibaya.
Pigwa kila mara na jela tunaenda na hapa nilikuwa opere juu ya polisi. Niko na mablessure huku kumgongo na au niveau ya bassin.
Pamoja na matatizo mengi na polisi kuwaweka ndani mara kwa mara, Rebecca anasema bado yeye pamoja na wanaharakati wa Lucha wanaendelea mbele kutimiza malengo yao.
Leo Lucha inakuwa katika mji karibu zote za kabambi za DRC. Mimi naona kama ile ni hali ya mzuri na inanipatia envie ya kuendelea na kufaa na juhudi ya kuendelesha na mapiganisho.
Rebecca anasema japo jamii yake na familia zimemwona katika namna ambayo siyo nzuri, lakini malengo yake ni makubwa kuliko yeye na familia yake. Wakati utakuja jamii itaelewa.
Ni ndani ya familia, kwani wanakuwa na oga kila siku. Ukifungwa wanakuambia watakufukuza ndani ya nyumba, watakufukuza, watakulipia masomo shule. Mara mingi wanakatala tulipia masomo, kwani ulienda huko ndani ya Lucha, huko unafanya activite mu Lucha, unafungiwa ile yote. Nilifikia wakati wazazi wakasema hatutakulipia tena masomo, kwani haupendi sikia. Wanaona kama nikiendelesha ndani ya Lucha ni kutokusikia wazazi. Wanapenda mabadiliko ipitie kwa mtoto mwingine, sio wake wa familia.
Rebecca anasema ni wakati wa wanawake kusimama na kufanya mabadiliko.
Mabadiliko ni fasi yote. Meme nao manyumba zetu mabadiliko inapaswa kuwa. Kila mtu mkazi yake kwenye iko. Tukakatala peut-être ndani unyanyasi ndani ya kazi zetu, tukakatala rushwa ndani ya kazi zetu. Ni ya maana sana na itatusaidia kila mtu anaona mabadiliko kwenye fasi kwenye anaishi, na itatusaidia sana. Kila mtu afae kakitu kakidogo kenye kataonesha mabadiliko na itakuwa ya maana sana.
Wakati ulimwengu unaposherekea siku ya mwanamke duniani, hapo jana Goma pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla, wananchi wanajivunia kuwa na mwanamke jasiri Rebecca Kavuo. Mimi ni Austere Malivika wa Sauti ya Amerika, Goma.
Naam, nakukaribisha katika michezo ya duniani leo ikiwa ni siku ya Jumatatu. Moja kwa moja tunaanzia nchini Italia ambapo kutokana na hatari ya kusambaa kwa virusi vya korona, mchezo wa ligi ya soka ya Italia baina ya Juventus na Inter Milan uliendelea bila ya kuwepo mashabiki uwanjani na licha ya kutolewa kwa mwito kwa waziri wa michezo wa Italia kutaka mchezo huo kuahirishwa. Mchezo huo ulipigwa mjini Turin ulishuhudia Juventus ikifunga Inter Milan kwa goli 2-0, ukiwa mchezo ambao timu zote mbili zilikuwa zikipambania nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi ya Serie A. Ndani ya uwanja kulikuwa kutupu na kimya wakati wa mchezo, ambapo mashabiki wachache walionekana nje wakisubiri mabasi ya wachezaji kufika na kutoka uwanjani, ambapo katika hali ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona, wafanyakazi wa uwanja walipimwa viwango vyao vya joto kabla ya kuingia uwanjani. Italia imekuwa ni nchi iliyoathirika zaidi na virusi vya korona barani Ulaya, ambapo zaidi ya watu 1200 wameambukizwa zaidi ya virusi na kufikia idadi ya watu zaidi ya 5800, huku idadi ya vifo ikiongezeka na kuwa zaidi ya 230. Mchezaji aliyewekwa katika fungu la juu kabisa katika tennis, Elina Svitolina wa Ukraine ameshinda ubingwa wake wa kwanza katika msimu wa mwaka wa 2020 alipomfunga mchezaji aliyewekwa katika fungu la 9 Marie Bouzkova wa Jamhuri ya Cheki kwa seti 7-5, 4-6 na 6-4 katika mchezo wa fainali wa Monterrey Open uliochukua saa 3 kumalizika. Mchezo huo wa vuta ni kuvute ulimalizika baada ya kumaliza ukame wa ubingwa kwa mwanamama huyo kwa mwaka mzima kwa mchezaji aliye nambari 7 katika viwango vya tennis duniani, ikiwa ni ushindi wake dhidi ya Bouzkova unampatia ushindi wa kwanza toka alipofanikiwa kutoa ubingwa wa Shiseido WTA mwishoni mwa msimu wa mwaka 2018. Licha ya kuanza vyema, ushindi wake hauna nafasi katika kutafuta ubingwa mwingine, wakati damu yake ikiwa inachemka baada ya waandaaji wa PNB Paribas Open mjini Indian Wells jimboni California kuamua kuahirisha mashindano ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Na tukibaki bado hapa Marekani ni kwamba ligi ya soka ya hapa hapa Marekani, yani MLS, timu ya DC United ya hapa Washington ilipata ushindi wake wa kwanza kabisa ikiwa nyumbani dhidi ya timu mpya katika ligi ni Inter Miami kwa goli 2-1. Ndani ya dakika 2 za kwanza za mchezo, Rodolfo Pizarro aliandikisha historia ya kufunga goli la kwanza katika historia ya timu ya Inter Miami, ambapo baadaye DC United walijipanga na kurudisha goli kwa njia ya penalty baada ya Romano Torres kucheza madhambi katika eneo la hatari na kupigwa kadi nyekundu, na baadaye DC United ilifunga goli la ushindi katika kipindi cha pili cha mchezo huo. Licha ya ushindi huo, kocha wa DC United Ben Olsen anasema haitoshi, lakini pia alitoa motisha kwa timu ya Inter Miami.
It wasn't perfect, but it's 3 points, and 3 points in this league, it's hard to come by.
Hatukucheza vizuri sana, lakini ni pointi 3, na kupata pointi 3 sio rahisi katika ligi hii.
I thought Pizarro is a great addition to this league.
Nafikiri mchezaji wa Inter Miami Pizarro ni mchezaji mzuri na timu yao itafanya vizuri.
He's a handful, and I think they're.
Kwa upande wa mchezaji nyota kabisa wa timu ya Inter Miami Rodolfo Pizarro, yeye anasema licha ya kupoteza michezo miwili mfululizo toka MLS ianze, wanaendelea kupambana mpaka ushindi utakapopatikana.
Rais wa timu na kila mtu anaamini kuwa kuna kitu maalum katika timu hii. Tuko pamoja muda wote, pamoja na kufungwa mara mbili. Tutaendelea kupambana na mioyo yetu yote na kuhakikisha tunacheza kwa umakini kwa dakika 90, kwa sababu unaweza kupoteza mchezo wa dakika 5.
Naam, ni hayo katika MLS, lakini tukielekea nchini Tanzania, Afrika Mashariki, mashabiki wa Simba wameshinda kutwa nzima ya leo wakiwa hawana cha kujibu mbele ya mashabiki wa Yanga baada ya kuchezea kichapo cha goli 1 kwa mtungi, licha ya Simba kuelekea kutoa ubingwa wa Tanzania bara kwa mwaka wa pili mfululizo. Katika mchezo wa jana ulioshuhudiwa na wageni maalum, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli na Rais wa CAF Ahmad Ahms, mashabiki wa Yanga wameendeleza shangwe za ushindi wa mahasimu wao mpaka leo kote Tanzania. Mchezo wa jana ulioshuhudiwa na mashabiki waliojaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 65,000 na zaidi, licha ya Simba kuwa katika nafasi kubwa ya kutoa ubingwa, kutoifunga Yanga, ubingwa huo haonekani kama utakuwa na shangwe. Ni hayo katika michezo.
Shukran Idi, bila shaka hii ya Yanga na Simba ni mojawapo ya mechi ambayo hujaa vimbwanga sana, vituko vingi. Naitwa Kenneth Bwire, usiku mwema.